Simba hata kama watachukua taji moja wahakikishe wanalipandisha kwenye Irizar na wapite Jangwani. Ni maneno ya Alex Ngereza ambaye ameweza kuwatakia heri klabu ya Simba Sport Club na kuwataka wakiwezekana waweze kubeba makombe yote yaliyobakia, yani kombe la FA pamoja na kombe la NBC Premier League. Kwa mjibu wa Alex Ngereza, anadai kwamba nilitamani Yanga waende fainali halafu wafungwe na Simba ili Simba wabebe kombe lao kwenye basi jipya la Irizar ambalo amenunua Joel Rwegasila, kwa sababu ubora wa lile basi ni wa daraja la juu sana, likianza kwa kubeba ubingwa ambao amefungwa Yanga kuna raha yake. Joel Rwegasila aheshimiwe kwa sababu ameleta basi kipindi kizuri, kipindi ambacho Simba anaweza kubeba mataji yote, na hata kama watachukua taji moja wahakikishe wanalipandisha kwenye Irizar na wapite nalo pale Jangwani kwenye Msimbazi au waweze kulipandisha kwenye hilo basi ili waweze kuwalingishia klabu ya Yanga ambao wao hawana basi kama hilo. Ni maneno ya mchambuzi huyo wa soka kutokea hapa Tanzania ambaye naye ameonyesha matamanio yake baada ya klabu ya Yanga kuweza kuondoshwa kwenye michuano ya CRDB Confederation Cup na Azam FC, huku matamanio yake yalikuwa yakitamani aweze kuona Yanga akiingia fainali halafu Simba Sport Club wanampiga Yanga, halafu baada ya hapo anatoa ushauri kwa kudai kwamba anatamani Simba wakishapata hilo taji walipandishe kwenye gari lao mpya aina Irizar ili Joel Rwegasila aweze kuheshimiwa kwa kuwa ameweza kuleta basi kwenye kipindi kizuri, na hivyo wakishapandisha taji hilo waweze kupita maeneo ya Jangwani ambapo ndipo makao makuu ya klabu ya Yanga wakiwa wamepandisha kwenye gari lao jipya aina ya Irizar. Haya yote yameweza kutokea baada ya klabu ya Yanga kuweza kuondolewa kwenye michuano hiyo baada ya kupokea kipigo cha magoli 3-2 na klabu ya Azam FC, na ndipo ambapo wadau wengi wamekuwa wakitoa maoni, huku wengi wakidai kwamba huenda pengine Yanga waliamua kujivunja ili wasikutane na Simba au huenda ubora haukuwaruhusu.